Kama imeongezwa.
Oh, sawa.
Najua ikiwa kwa line moja ni simpler.
Sawa.
Sawa. Umemaliza tuanze?
Ne, mi niko ready.
Sawa. Hey yo, what's up beautiful people? Welcome to the third welcome to the 13th episode of Kam
Come to Bonge.
Come to Bonge.
Tubonge with your host Mr. Sema Awesome ndani ya Awesome Studios, aka ShankiAustine.
Eish. And your host Sisinei.
Eish.
Light here, your super, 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 super co-host.
Hey.
Eish. Manze, wiki yenyu imekuwa aje?
Hey, my week has been chaotic. Hii wiki imenikimbiza vibaya sana.
What happened?
So many things have happened.
Mm-hmm.
So many mambo tu imenipeleka mbio. Personal issues, economic issues. Nini ingine issues zingine nakuanga gani?
Financial, emotional, spiritual.
Financial, emotional, spiritual. Everything has taken me.
Tukiachana last week ulikuwa unaenda kuenroll kwa World Coin.
Were you successful?
Nilifika home I was not. Let me tell you, I received 1,000 bob from one of my friends.
7,000.
Simtaji jina.
Mm.
I received 1,000 bob from one of my friends mwenye nilimsaidia kupata hiyo hela yake. Nikaenda nikajifikiria nikasema I sell my soul for 7,000 bob, guys. Hapana. Na hapo
But what do you guys think they're doing? Like, why are they scanning our eyes?
What soul are you selling? See ni like they're scanning your eyes juu kama
Why? What are they getting from my eyes? What is it in it for them?
uko kwa any crypto ama unafanya story yote ya crypto, hata hizo ma app hizo Binance unaambiwa ndo like uregister
Mm. Mm.
to open an account, yeah.
Mm.
lazima uscan your face nini
You have to be scanned.
Yeah, you take a photo.
nini, utake photo ndo approve ni wewe.
Oh, so ni kama tu facial
Yeah, ni yeah,
Ni
recognition, kama ya iPhone.
just like the
facial recognition.
Kama ya iPhone, but
bank, you know,
Na unajua watu wengi wenye wana complain ati wanapeana information out here, already wanapeana hizo information
hamwezi relate.
Already
through
Willingly.
in other sources.
si willingly, like in yako iko nje of
Free of charge.
easy apps nini nini,
Yeah, even
Mm.
unaget?
Yeah.
banking, you know.
Yeah.
Yeah.
Only that people are so specific on why the eyes. But hata hakuna picha unapigangu yenye macho iskani. Unajua pia nowadays people can go and do face restructuring, you know. You can change your face, but your eyes, it's so hard for you to change how your eyes
To look like you. Yeah. To really change. Oh.
Like what's the worst that they can do with our data?
look like.
Kwani hiyo data hata nilikuwa
I know.
Nothing.
napeleka wapi?
Tuliambiwa we were told
Uliona ati na, who cares uko na fuliza ya chwani, uko na sijui deni ya 30.
Aje. Alafu nacheki hawa si walikuwa na work huku Kenya na I guess walikuwa na permit.
Mm.
But sa after hii kitu imeanza kublow up, juu nilikuwa nasikia like hii wiki wasi walikuwa wanatoka mpaka Kisumu, Maushago kukuja hapo KICC.
Mm. Kublow up. Kukuja forward.
Unajua
Gari ya Kisumu to Nairobi ni how much?
saizi
1800 on a high.
So 1800, 1800 kurudi.
Let's say 1500 on the low.
So 3000, 7000 minus, uko na 1000 zako nne.
abaki na 4 manzi.
Hey, no, kumbuka next
Na sasa
And I have a question.
week.
You can only be scanned once.
ukileta wewe na mtoi nini nini mko na hapana si
Whoa, whoa, whoa. They're scanning even kids.
Oh, sure.
18 like kama ni kuna watu wenye walikuwa wanaekewa hii wiki walikuwa mamadhe, like wakuwa young people.
Oh, wewe. And I have a question. Like, they're giving you 7,000 cash.
Yeah.
Eh.
No.
No, you don't know how that thing operates.
Oh,
No, I don't know.
Asisine.
hakuwa na sisi ile time.
Sikuwa na nyinyi hiyo time.
Oh no.
Sisi tulifanya hiyo mambo.
Mm.
So like imagine hii kitu kishaanza kuwa like kitu kishaanza kuwa successful, ndio unasikia gava wanakuja wanatoa hiyo 7K. Mtu alikuwa anauliza like unataka kuambia a person who hana pesa ya food about 7K ati sijui data yake ya macho.
Mm. Ati data. Data yake yenye ako nayo haimsaidii
Mm.
Manze hiyo data imsaidii.
sahi.
Mtu ana care about food yenye ateka kwa meza, na unataka kumwambia ati hii data inakuwa sold.
Mm. Mm.
Mm.
Like it doesn't make sense.
Na wewe unini upatie solution. Kuna msee alisema kama umeona problem na uwezi offer solution, nyamaza.
Achana. But guys, you haven't answered me. Is this 7,000?
Mm-hmm.
Are you getting it in cash, M-Pesa, or inaingia in form of the coins?
Inaingia in form of a world
Coins.
Coin.
coin. World coin ni kama dollar, tuseme dollar.
So na wanakufunza how to kutoa.
Zi, ni wewe unaenda kutafuta vile uta.
It's like a Bitcoin. Sasa wewe ndo take convert into cash.
Oh my God, after all that line.
Sasa mimi najua kuconvert.
Buyer then seller.
Sasa kuna sasa
Yeah, kuna buyers and sellers.
Nimeona.
unacheki hapo.
Eh.
Acha niwafunze sasa. Unacheki kama KICC.
Mm-hmm.
Ukipita hapo, wasi walikuwa hapo wameprint maposters zimeandikwa buying world coins, buying selling world coins, buying world coins.
Mm. Buying. Mm. So unaenda unaskaniwa macho.
So hawa wase wawak na world coins.
Eh.
Hawa tu ni watu kama mimi wenye wanajua mambo za crypto na nini,
Kutoa do. Mm.
Mabroker.
Binance. So hawa wanakula hawa wase kwa sababu wanakuambia 25 coins wanakupea 150 per coin.
But I have a question. Ni so. Eh.
So hapo 25 wakuambia Piga sijui kama 5K ama 4K.
Na wao wata earn more than you.
Sasa hizo wampata hiyo 7K. Hata media ilifanya vibaya kuambia watu ni 7K juu watu walikuwa wanajua hizo coins ni 5K, juu mtu akikutolea akupee 4K, ya ametoka na 3700, ilikuwa 7700.
Ni cheap, nini I trade. Yenye hajafanyia kazi.
So imagine kuna watu wenye wameunda kama mamili, sababu mtu hapo ameregister wase kama 60 na wamepata 3K kwa each person, na kuna watu wenye kuna more than 25 coins, kama Jamusi alikuwa na 50.
Shit. So chenye watu wanadu. So chenye watu wanadu ni you go get the coins and then sell them because they don't know how to retrieve it.
Yes. It's a business.
Okay. And it's only happening in Nairobi because I'm imagining if it's no,
Throughout the world or in Kenya?
Throughout the world, but I heard this thing is not in US.
not like that. Like in Kenya,
It's not in the US.
It's not in US, though huyo mwenye amefound hiyo kitu ni US.
is it in Kenya, is it only available in Nairobi?
Yeah.
Because I'm wondering if Nairobians, where it's supposed to be the hub of business, no, people are there for the 7K. What if they go to the rural areas where the 7K has a lot more weight?
Kweli.
Yeah.
Mi though nilikuwa registered in Nakuru, but I think mi nilikuwa registered last year, I think hapo ma October.
When? Na nikuulize, uliskaniwa jicho pia? Oh, so that's the only way.
See, it's like protocol.
I can't just download the app.
But sa
See.
No.
au ukidownload the app watakupea hizo coins, but watakwambia ziko reserved, huwezi get until kuskaniwa, ndo kama kuverify identity.
Mm. Oh, mpaka uskaniwe. Oh.
So una get, so nikiwa Nax tulifanyia hiyo kitu, but hatukuwa tunajua tutatumia aje. So nimekuwa tuna hiyo app hizo siku zote, sijai
So niulize, ungekuwa na hizo coins alafu sahii uri-download the app, bado zingekuwa valid because you have already been
and
Yeah.
scanned, yeah?
yeah.
But I don't know, it's such a weird concept to me. I wish wanaweza kuambia the whole information, like, "Hi, I'm scanning your eyes so that this and this may happen and this and this may happen."
Ni coin kama Bitcoin. Sa hii ndo imekuwa launched.
Na how comes hizo zingine zote they don't scan, or this is the way they do it?
This is their way.
Si kila msee anakuanga ni
Yeah.
Hizo zingine wapeani airdrops.
Eh.
Hizi coins zinaitwa airdrops kwa language ya crypto. So hizo zingine wakupei airdrops au wana launch tu, alafu zikisha launch unaenda wewe unaenda kubuy.
Unajitafutia.
But sasa hawa wanakupea free coins after usha launch, after za kuku attract ufungue
Oh, wanakupea ndo uanze sasa kutrade nazo. Eh. Kukuboost.
Kumotivate, yeah.
account.
Oh.
So ukishafungua unapata, kumbe hizi coins za nilipewa. Kuna watu wenye unaweza choose kukaa na hizo coins until later in life uamue hata niuze, ama labda hizi coins later in life kama zitakuwa zimepanda bei.
Zitapanda value kama yenyu sasa venye mlikuwa nazo last year.
But sasa watu wengi wanajua tu stories za crypto na kupanda value wanaziuza.
Wanauza tu, eh.
Oh. Okay, but I think where we are headed, it's very important for us to learn these new ways of investment.
You know? Yes.
Like I was talking to another person, alikuwa anasema mara mingi we are taught you must have a shop. Like you can't just tell your auntie, "I'm doing crypto." You must have a shop, you must have a tangible business idea for you to be considered an entrepreneur. But crypto, sijui trading, hizo vitu zote, hiyo ndo the new age investment.
Kweli.
Sindio?
Yeah, crypto.
Eh. I hope we just learn more.
My old man was asking me yesterday, ushaisikia wapi pesa ya bure?
Eh? Exactly.
Ati, something has to give. So there's something that is giving here, but we do not know what it is yet.
They want in return now.
But mi najua kuna coins.
Yeah, we really don't know. Maybe, of course, it's the data. Of course, it's your personal data and information.
But
But how valuable is it? How valuable are your eye details?
is my data
You, of course, majority of the people wanafikiria tu kuhusu your eye metrics tu hapa ndo zinatakikana.
kila kitu.
Well, some of those...
But then we always sell our data all the time. Hizi sites tunafungua, sijui betting sites.
Yeah, we keep selling our data. Huh?
Whenever you accept cookies, that's it, right?
Kweli, eh.
Yeah.
So I don't know, it's 'cause it's new. Everything that's new inakwanga kama watu wakianza kufanya signs za Illuminati tulikuwa wa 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 au ni mabeshte wa shaito.
Ni vile unajua it's easier to criticize something kama una a lot of information.
Enough information, yeah.
Information about it, yeah.
Unacheki sasa ukienda kwa crypto world kuna macoins bado zimekuwa formulated hivyo na wanapeana hizo airdrops, hizo zenye hizo free coins, but sasa you don't have to, like, hawa wakuji kukusign up hivi mpaka penye uko one on one.
Huh?
Ni una sign up tu through app, alafu unakaa na hiyo app, alafu after some time wanakupea hizo airdrop. So hii ndo the first yenye wamekuwa wanakuja one on one. That's why ime
Ah. It may blow up people. That was their idea.
yeah.
That was their business idea.
That's unajua crypto challenge moja na hizi crypto coins Na tokens ni marketing. Sasa I think hao walihack marketing. Alafu sasa mwenye na sasa huyu
They were using money to get money.
And a free product sell.
umse mwenye amecreate hiyo coin ndio bado founder wa Chat GPT.
Yeah.
Pumua, pumua, pumua. Breathe in, breathe out.
GPT.
Chat GPT, okay.
Yes. So wanasema like hizo information labda ndo zitakuwa zikitumika huko.
Oh, they're using, okay.
Una feed ChatGPT.
Yeah.
Which is smart.
But sa we don't know.
Can you blame the guy?
No?
No, we cannot.
I can't really blame. That's extremely smart.
Yeah, manze. Mi though mi hata feel that kwani tunatumiaga wapi hata hizo data zetu?
Mi sioni kama yangu iko that valuable. Like, what information might I have that a person from US needs?
To impersonate themselves,
Mi like
And
maybe.
mi naweza taka mtu aniambie like hii data yangu yenye mnataka ni protect hivi sana,
then what? Aniexplainie.
What is too
Ni nini kubwa iko nayo?
what's the worst that inaweza nifanyikia mtu akiiba hiyo data?
precious about it?
But nikuulize, I also have a problem with the Kenyan government.
Yeah.
They always do this all the time. Kitu inaingianga Kenya, inaanza kama China Square, for example. There's no way they will have gotten like the permission to do everything.
Mpaka kuimport vitu.
Exactly, to have the premises to start employing people without a permit.
Mm.
But then venye uliona imeanza kuvuma sana, they start saying ifungwe nini nini, like what?
I think the government ni ile inatakanga kuwa in control of everything. So at one moment wakiona ni kama mnaanza kuvalue, yeah, kitu kama hii like Worldcoin, like there was a lot of political issues going around hiyo time ya hii whatever Worldcoin, but then wase wako wanaipea attention.
More. They want a part of it. Mm-hmm. Mm. Attention. Mm.
Yes, so wacha to stop hii then.
We start concentrating on the
Juu
Mm.
Worldcoin. Yeah.
niliona hata mtu aliuliza history ya Worldcoin, I think walianza kusign up watu I think 2021 ama 2022 ikianza.
Mm.
Gava wakuwa wanafanya kila kitu yote time yenye watu wamesainiwa.
Mm.
So hata kama wana protect data, kama 3/4 ya watu washapeana hizo data zishaenda like
Ni peana data. But usikuja Kenya lazima wakuulize unataka kufanya nini, unataka kuifanya aje before wakupe permit.
Like hadi yeah,
They already knew.
Mm.
I think kuna kwanga na ile public uproar. Like wakiona wase wengi sana kwa public wana complain, wanasema you know what, fuck these
exactly,
But unajua kuna CS wengine kwa gava wenye walikuwa wana support.
rules.
Kuna mwenye alisema hey, kitu si mbaya nini, but saa tena mwingine Kindiki akakuja akaiban.
Mm.
So like
Niliona jana. Alikuwa wapi ikiimplementiwa? Like what power do you have to just ban something na wako na legit papers?
imagine imagine hiyo kitu mi ukiniuliza mi na feel gava wanatakaga kila kitu wakuwe involved.
But hawatapea raia hizo pesa zenye raia wamekuwa wakipatapata from Worldcoin.
Yes, yes.
That's the problem. Una cut supply na hauta replace. So unafanya watu wako waendelee kukuwa hungry and you're not help.
Mm.
Like hiyo ni kama kufanya tu mtu akuwe desperate for your help ama
Do you remember what happened in Shakahola? The government, of course, they knew what was happening because you can't record like 10 people dying in the same place, area, and nothing is done.
area.
So they don't want in the future, of course, they shall blow up, although this is not on a positive note, we to assume. Huh? They don't want in the future, ikuje ikue sa kama ni kama Shakahola, will not start blaming the government that they didn't do anything about it.
But how is it the same thing?
But then do you know
You see?
Government inafaa ikuwe na NIS, watumie National
Oh,
like, yeah,
Intelligence
Intelligence,
intelligence security.
Services wajue hii
yeah.
before anything ikam
kitu.
Mm.
they have enough information about it
Exactly. Like even if it takes a very long time for them to ascertain whether this thing is good or not, like take your time, angalia mbona imekataliwa US.
But now we,
Take all those reasons, compare na zenyu muone kama it's enough.
you see the way we blamed the government ati, oh, mbona serikali haijawahi fanya kitu.
Mbona tunauziwa GMO?
Sai, they're trying to do that. They're trying to counter.
Oh, na hatuoni.
They're trying to counter any extremity of, yeah, that's why.
Reaction or consequence. Uh-huh.
Yeah. Anyway, Sisinei, how was your week?
Ebu, how was your week?
Oh, wow. Hiyo wiki yote tulitoka hapo. My week was very good. We were planning some things at home and I'm so thankful that zilikuwa successful. Alafu mnajua venye mkitravel watu wengi mkienda home kuna kwanga na gari itaharibika, mara sijui gari ya nani imekwama, but hakukuwa na hizo issues.
Mm.
Like it was such a lovely service, such a good week.
Oh.
Like I'm really, really like thankful that imekuwa a good week.
Oh.
Yeah, I don't have much to report this week.
Happy for you.
Thank you, thank you, babe. And I'm happy to be back as well. Juu nimefeel imekuwa nje kidogo.
Manze.
Mm.
Mimi sasa, my week has been awesome because the first time hii mwaka nimekuwa peke yangu hii wiki.
Yeah. Peke yako kivipi?
Sijakuwa like nimekuwa home to home alone for real.
Walai.
Nimekuwa home alone
Mm.
Lonely.
In a long time.
I am so
Yeah.
kutoka Thursday ama
lonely.
Mm.
I think Friday
Is it like the first time you've been home alone in a very long time?
hii mwaka.
Oh, how did you
Oh.
Unajua
find it?
Like ulifeel lonely ama ulifeel
Ah, ilikuwa tu sawa. Unajua mi zamani actually nilikuwa mtu mwenye nilikuwa napenda peace of mind sana.
Mm.
So that time nilimove out from Mapero, nilitafuta ploti yenye hakuna mtu mwingine alikuwa anaishi.
Imenyamaza.
Like ni I think hiyo ploti ilikuwa kwa outskirts za Nakuru, na
Oh, we ndo wa kwanza eh.
Mm.
Oh.
mwenye hiyo ploti alikuwa amejenga like nyumba, alikuwa na nyumba alafu amejenga nyumba tu moja sasa, lakini huko ni ushago kwao, like anaishi huku nai, so Nax huko ni ancestral land.
Nyumba yake then tenants hapo eh. Akienda ocha.
Sa kwa hiyo nyumba mi ndo nilikuwa naishi peke yangu na nyumba yake hapo
Mm.
Hey.
imefungwa, na nilikaa hapo for 5 kama 5 to 6 months like
Mm.
And it was so nice.
nilikuwa tu peke yangu mpaka watu wananiambia uogopi, hata unaweza anza kugonjeka usiku saa 7, nani atakupeleka hivyo na hivyo tu.
Bobo ikai. Ukose mtu akusaidia.
So imagine kutoka kwa hiyo environment kukuja kwa place naishi watu watano.
Mm.
I have a question, Shanky.
Yeah.
Considering sasa kuhusu neighbors, what do you think about having a relationship with your neighbors?
What kind of a relationship?
Like, are you guys cordial? Do you know their names?
Oh yeah.
Do you say hi? Do you
Nyumba 10.
You have a WhatsApp group.
akiweza kuomba? Do you have a WhatsApp group ya nyumba?
Do you have a WhatsApp group?
Like, what is your relationship with your eh?
Manze, ploti yetu sijui mbona waniingishi kwa WhatsApp group. Hata sikuwa najuaga wako nayo. Siku moja maji ilikuwa imepotea.
Eh?
Sasa mimi sikuwa najua. Si tunajua tunaga storage, so tunatumia maji tu directly from the tap.
Mm.
Sasa maji ilipotea, tukiendelea kupika manze, nashangaa mbona sasa tutaendelea kupika aje? Nikienda kuuliza wananiambia kwani hukuona kwa WhatsApp group?
Nashangaa, WhatsApp group
Ah.
Sasa wakaniambia watanieka.
gani? Mpaka wa leo.
Nikampea namba hakuwahi nieka.
Maybe they forgot.
Follow up.
Imagine.
Yeah, follow up.
Sasa ni my neighbor hapo direct, huyo mwalalo.
Huyo opposite.
Sasa yeye kuna siku tu fulani nilikuwa nimetoka nje. Sijui nilikuwa naenda kufanya nini. Akaniambia, wewe ndio ule Shanky wa Twitter.
Guy, walai.
Ai, for real huyo neighbor. Na sasa tulikuwa sasa tushaishi.
Na ni mzazi, si ndio? Okay, semi wazazi wako Twitter, but
Sasa tushaishi hiyo ploti kama 6 months.
Mm.
sheesh.
Ndio akakuja akaniambia, wewe ndio ule? Nikamwangalia. Unajua tu kuongea, hizo siku zetu tunagotianaga tu.
Mambo, mambo.
Sasa vile aliniambia, akaanza, nikamuuliza ulijua aje? Akaniambia nilikuona huko Facebook mtu ameweka ati top 10 most influential people from Nakuru. Na unajua mimi nilisomea Njoro.
Mm.
Njoro ndo nilienda kampo. Nikamwambia, kumbe. Sasa akaanza kuniambia hapo vile ananijua, akaanza mpaka sasa kuniambia tweets zangu vile nini,
Oh my days.
Mm.
mpaka ile tweet nilikuwa nimeweka ati mtu ashinde 5K. Nimeweka hivyo afu nikitoka ananiambia, Shanky mimi nishakwambia Haaland atafunga. Hiyo 5K ni pesa hizi. Sasa imagine alikuwa best yangu hivyo mpaka hata ndo ile actually yote mwenye tulikuwa alituletea nyama ya Eid, unakumbuka?
Eid,
Sasa alikuwa amejua mimi ni neighbor kama 3 weeks before. Sasa kutoka usiku ananipigisha ma story, aniulize story ya Twitter nini nini hivyo.
Oh. Story. Very nice.
Mm.
Alafu mama mwingine hapo namuomba pasi.
But me,
Yeye sasa yeye ni best yangu kwa sababu ya pasi, namuomba
yani beshte yako wa pasi.
Mm.
pasi. Unajua yeye amefanya hajanunua pasi juu akihamia hapo. Alihamia hapo I think a month after mimi nimekam. Na sasa alikuwa anakuja kuniambia nimsaidie vitu za upuzi. Anakuja juu sasa ni dem fulani anaishi peke yake. Anaweza kuja aniambie nimeshindwa kuweka token.
Aki woye.
Sasa mimi naenda namuwekea, akuja aniambie aki simu yangu imejaa storage, sikuja unideletie.
Oh, vitu technical, technical.
Mpaka saa zingine mpoa wangu pale kwa nyumba anaanza kunipigia kila saa nikiwa huko. Bado uko huko unafanya nini? Juu huyo madhe ani dem anakaa madhe hivi. So anaanza kuja abishi aseme aki nimeshindwa kunini, alafu niende huko nikae
Shanky yako.
Mm.
nikijaribu kumdeletia mavitu, aniambie sijui shower sijui imefanya nini, niende nikamwangalilie.
Imefanya nini sijui bulb.
Sasa vile tulizoeana hivyo ndio tukapata hiyo chance ya kuanza kuomba
Kwanza kwamba pass.
Basi.
pasi, kwa sababu pasi yetu ililipuka.
Ililipuka.
Sasa tumemwombaomba hivyo mpaka saizi ako na mtoi kama wa 3 months. But sasa
Mm.
Oh.
ni kama what, I hope hakuna mtu wa plot yetu anasikia hii. Huyo dem ni kama anakuwa amekuwa na baba kwa sababu anaishi peke yake lakini ako na ball. But kuna mzee mwingine anaingiaga kama saa 10.
Magiza gizani.
Mm.
Anatoka kama 6. Ni kama kuna mtu amemuweka.
Anakuja kucheka familia.
Si labda ni chali yake. Huwezi jua.
So wase nataka kuwaleta kwa situation fulani, si situation, like a story imekuwa ikigo round.
Mm-hmm.
Sijui kama mmeona zile video za Al-Shabaab wakiblow up nini maafisa wa Kenya.
That is so terrifying. Na kwamba niliona hiyo video kwanza tu nikakuwa tu struck. Like, what is this?
Now,
Now,
Yeah.
there was a certain government PR leo. Alisema hizo video ni za uongo.
how? Sisi tulikuwa tunaona watu.
Mi na feel though anaweza kuwa amefanya hivyo ndio asi Watu wasitense, wasipanic.
Yeah, wasiterify watu.
But isn't it easy to just be honest with people with about what's going on? You know, if you have a family member who's in the army, bruh, unaonanga hizo video, unaona venye siku moja tu mtapigiwa simu mwambie, "Hey, he's no more."
Mwambie mtu wenyu ameenda.
Like, it's so scary.
Kuna clip fulani niliona lori fulani, sijui ka towards the end of that clip kulikuwa na kilori, yeah, and then ikalipuka.
Watu wamekaa juu, bra, yani amerushwa tu msee.
Nishaiwambia about
Mi nilishindwa, like I just, you know, it starts with a lot of suspense. You don't know what's happening.
Yeah. Then they are only talking and then
Like I had no idea. So mi nika forward hadi huko mwisho, bra, I was so shook.
mi just hiyo video, like nimekuwa tu nikiipita, naiona, naiona, naipita, naiona, naipita, naiona, naipita.
scary. But then nilikuwa nataka kusema nini?
Yeah. Do you think it's important for us to see those videos or should they be kept under wraps?
In this age of the social media, nothing can be kept. Nothing can just be swept under the carpet.
No, but what about the people who are sharing the videos? Should they be stopped from sharing?
That is not. We don't have policies that protects the kind of information to be shared.
Protect.
So,
Me, I think even the most scary,
But disclaimer muhimu bana. Mi nimeona tu video kwa TL nafinya, yeah.
Yeah, exactly. Disclaimer. Yeah.
But unacheki hiyo account yenye ilipost ilikuwa sijui Mogadishu, sijui nini.
Yeah.
yeah.
Oh, that's the location.
See, it's not in Kenya.
So ni kama watu walikuwa
Yeah.
Si account ya Kenya.
wanasema ati ni kama hao wasee hao ndo walifilm na wamepost.
They are trying to pass a message. Hey, wao ndo
Yeah.
Yeah, how do post?
walifilm. Hata nyuma wakiongea una feel zile za haiko karibu.
Actually then,
'Cause there was a time kuna van ilipita haikuguzwa, but
So hao
yeah.
gari ya Kenya
So hao wasee waizieka disclaimer kwa sababu hiyo ndo kenye wanataka nyi muwatch.
no.
Yeah.
But then don't you think pia ni scary?
Think okay.
Mm.
Like there was this governor huko alisema 60% of the county is now, yeah, like is being controlled by Al-Shabaab.
In be occupied by in Mandera. Mm.
That's scary. Unajua it's so hard 'cause kidogo kidogo utaanza tu kuinfiltrate hadi wa kai.
Na minister wetu of
Manze, 60% is a big percentage.
A very huge percentage, yeah.
60% is a very large number.
Na mtoto amesimamia security na defense hata waongei.
Ana hiyo time.
Mm.
Wana hiyo time.
As in your protest. No, okay.
So nilikuwa nataka kuambia, unacheki kuna time fulani, I think last week kulikuwa na news fulani ya wazungu wengine hapo walienda kupea kufeed watoto, sijui I think ni Meru ama Embu.
Fine.
Mm-hmm.
Alafu wakashikwa.
Mbona walishikwa?
Ati au makarao walikuja wakasema ati hao ati hamja tu brief, mnafanya kitu kama hii hapa.
Yeah.
So watu wameshikwa wakapelekwa police station ati waache kudonate, waende wa explain nini wanafanya.
Mm.
Sijui, I think it was Embu.
Yeah, I think it's important wafanye hivyo. Even for security purposes.
Mi nilikuwa naona like gava wenyewe waisaidia watu, na sasa
Ni counterproductive. But hawafai kuwashika, wanafaa tu kuambia this is the right procedure, carry on, blah blah blah. But kuwashika inakaa extreme.
No, you can't carry on. That is breaking the law.
The law states that you should be arrested ukipatikana ukidonate. Like the law says,
No, the law says that you should follow procedure. You know that is actually being ignorant.
so procedure ya
You know?
kusema waendelee tu.
kudonate ni gani?
Yeah, hiyo ni kukua hata wewe, if you want to hold any voluntary ama charitable activity, there is a procedure you must follow.
I think lazima wacheck quality of things. Lazima wajue.
Hata mi nataka kuuliza saizi vile tuko hapa, tuseme tumeona watoto wengine pale ma street kid wenye
Must. Yeah.
That's different.
hawana food, tubai pale tuende tukawapelekea.
Mm-hmm.
Juu hata hao wazungu ukiona hawakuwa ati na multitude ya watu, walikuwa
Ati mipango sijui nini.
Yeah.
na watu kama maboika wanne. I think walikuwa wanapita, walikuwa wanatembea tu, wakikutana na mmoja
Oh.
Wakaona food.
wanampea, si ati walikuwa wamewaweka wengi.
Wanawapea. Oh, okay. Oh, okay.
Oh, that's
That's different.
Naget.
different.
Sasa hiyo ndo ilikuwa ina like ilikuwa
Yeah.
But I've never heard about that law.
inashangaza. Like mi na feel kitu yenye wangekuja tu wamuulize, mnawapea, alafu wawaache.
That's interesting.
Sasa huyo karao anakuja anasema ati wameitwa wakaambiwa kuna watu wanafanya vitu, so walikuwa nadhani kuna coercement inaendelea.
Oh, hiyo basi ni different. So unaona, kwa hivyo ni mtu alienda akaripoti, eh?
Like I think hivyo ndo huyo
Or we assume that.
Ndio alikuwa anasema.
karao alikuwa anasema. Sasa unajua huwezi jua kama anajitetea.
Eh.
So anasema ati ya, itabidi waende waongee waseme nini wanafanya. Mimi nilikuwa nashangaa manze, gava wenyewe is take to responsibility, waamue acha tu tupe hawa ma street kids vitu.
Mm.
But mtu wao ukianza kuwapea
Ngumu.
Inakuwa shida.
tena inakuwa issue.
Inakuwa issue.
Sasa na hiyo kitu like unajua si
Ushaiona ule mzungu sijui anakuwa pastor alikuwa anasema ati alikuwa amekuja Kenya kudonate vitu, alafu gava sijui ikaitisha sijui nini. Mjaiona hiyo riba?
nishaiona pia.
Inapeana the same vibe. But kama kuna such laws, akisikuwa najua kitu kama hiyo. Because us we do a lot of charity work na tunaokotanga tu watu hii, like unaambia najua the kids, the street kids wanakuanga na Their own leaders huko katikati, the ones who have babies, the old ones.
Mm. Mm-hmm.
Unaambia ndio walete wote wakae hapo. I never knew you're supposed to like report.
Mi naweza taka watu wenye wanatusikiza watuambie. Juu saa kama vile sisi tuna plan kwenda kupea watu hii mafood, tuanze
Watuambie, eh.
Tungetaka kujua.
kushikwa hadi tushikwe tuambiwe.
Ama nikikuwa in an event setup ndo you must tell the council whatever authorities.
I'm just that's very, hey, that's, I don't know.
Juu ina
Speaking of kusaidia watu, mliona the guy who dressed up as his babe and tried to do an exam for her?
niliona.
You know me, I'm just wondering, how does this babe look like that they thought this guy will pass?
Without being
Huyo jamaa alikuwa anakaa
Because he looks like a
noticed.
ndugu.
man. He actually looks like a man.
Yeah.
Like
But the dedication, amesukwa cornrows, amevaa, oh my days, oh, to be loved like that.
acheki things men go through for their women.
Wacha wewe.
Things men go through for women.
Manze, na they go unappreciated.
Ai.
Love.
Alafu bado huyo dem anaweza pata degree ama hiyo kitu yenye alikuwa
Amwache.
Alafu amwache.
amwache, amwambie ati I didn't ask you to do this for me.
Mimi nakuanga mkubwa wa kusema tenda wema, tenda wema, nenda zako.
Nenda zako.
So don't expect at least someone will stay there forever because you're doing something. If you're doing something na roho safi, we fanya na uende. If it's going to come back na uzuri, well and good. If it doesn't,
Ah, but nayo hayo nayo ni mapenzi, true love. Mi mtu angenifanyia hivyo nikiwa what level really?
kufa na kupona.
Ungefanyiwa hivyo UCI.
You see, I but
What's UCI, you guys? Mshaanza kututoa nje.
UCI ni course ingine ilikuwa huko Maseno ya common unit ya IT.
oh yes, a common unit IT.
Oh, okay. Let me just take that.
Sasa watu wakuwa wanaipenda kwa sababu hatusomi.
It was hard.
Sasa kuna watu walikuwa wanafanyiwa hadi unalipa tu mtu anakufanyia nenge, but hiyo tulikuwa wengi sana, so lecturers will never know.
So they can't really know.
Yeah.
So imagine unaweza kuwa umechagua unataka kufanya fishing.
Never fishing with IT.
Alafu wamekuforce IT.
Shit.
Na hizo IT ni units mbili.
Mbona walikuwa na force?
Hizo IT ni units mbili kila semester mpaka ufike fourth year.
Hey.
Shit. Na sahii unaona kaa iko na maana kufanya hizo
Wait, fishing ni
Kwa degree ya Maseno ukienda mtu wa Maseno na mtu wa kampu ingine, mimi nipeleke wewe kama umefanyia huko TUK.
Kai. Watu watu huku, we are sorry.
Huko TUM, Technical University of Mombasa.
Yeah.
Umefanya huko course ya fishing. Na mimi nimekuja yangu na Maseno fishing with IT.
Fishing with IT.
Yako ndo nzito.
Ah.
Unacheki?
yeah, by the fishing.
Wewe, you have a higher leverage.
Iko na kaupepo, kauzito.
Yeah?
Mi sasa unajua walikuwa wanasema ati hiyo inakufanya unakuwa market ready kwa sababu ukiingishwa unaweza kaa hata unaweza pewa, watu wanajua wakikuachia makompyuta, ma laptop, unaweza fanya job.
And then unajua kunafunzwa packages, but unless hiyo IT unaambiwa story ya packages.
Ai, IT ya Maseno iko packages. Ilikuwa kitu ngori bana, mpaka ulikuwa ndio tunakwambia ulikuwa unaingia hivi exam, yani hiyo watu walikuwa wanapenda kufanya kwa sababu ni 2 units per semester, 2 units, 2 units, 2 units, mpaka kuna mahali mnasoma HTML.
Yeah, like the complex comps.
Like watu wenye wamesoma hizo.
Na imagine unafanya hospitality with IT.
Watu wenye, for real,
Kila kitu
With
kila kitu.
with umeenda tu kusoma
IT.
Watu wa medicine peke yake ndio wako wanafanya IT, si ndio?
French with IT.
Watu wa medicine ndio walikuwa wanafanya.
Walikuwa wanafanya. Yeah, they used to do it.
Nacheki.
Medicine with IT.
Every course in Maseno is with IT.
Medicine with IT. So
Even those who used to do computer, kulikuwa bado na kasegment ka.
With IT. Computer engineering with IT.
They had a, yes, they did UCI, but they had a different name. Ama not medicine, hiyo ilikuwa na a different name.
I guess. So if you're like, imagine kila kitu Maseno. So Maseno mtu angekuwa, imagine mtu akutolea hivyo kufanyia UCI alafu muache.
I
Ai.
Abadan Katan.
So guys, my last night date was totally chaotic. So I sneaked in a casual conversation about Saddam Hussein and how his invasion of Kuwait escalated the creation of Osama bin Laden crisis with Saudi and USA. This babes was nil per oral. Ati kwani hamna content kabisa. Anyways, so this is a tweet from a guy who invited a lady for a date and he sneaked in, actually amesema he sneaked in a casual, underline the word casual conversation about Saddam Hussein.
Casual. You're just using Saddam Hussein casually into your conversations.
Guys, tukienda date, why are we talking about his, why are we talking about Saddam Hussein?
Allah. Saddam Hussein, Hitler, Vasco da Gama, Aworo.
Why? Is it my interest?
Siningeka tu home.
Mi
No, because you did medicine, does it mean that I should also be knowing about drugs or paracetamols?
Paracetamol.
Shanky, please talk to us.
labda hata Osama aliuliwa kama dem hajazaliwa bado.
Bana.
Bana!
Nako hapo busy asking them.
Like, this is strange.
But I think he was trying to really prove a point.
That?
This baby is daft. Like, it makes him feel better that this babe doesn't know. He looked so proud. Like, wow, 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 wow. Yani haujui, kwani ulisomea wapi? Like, how?
Na nyie hamjui labda hivyo ndo huwa na Ana vet.
That's what turns him on.
Hivyo ndo ana vet candidate. Every time akienda date anawauliza, akiona umejibu anasema, "Ah, now that's my type."
Sawa, huyo amepass. Huyo ametick a box.
The subject section.
But you just ask someone like, what are your interests? Ukisikia hajataja Hitler mahali, huyo si wako.
Yes.
Like, why should you go through all the trouble of doing all inakaa so
Joe.
Okay, wait.
sinister?
Is it that walipatana Tinder ama it's someone
Hakusema, alisema tu a date.
We don't know.
but if kama ni
Alafu chill, ebu ngoja, ebu anzia venye the first line ya hiyo tweet.
Ati umesema ati anamuuliza, ngoja ngoja, umesema ati amemuuliza maswali za Adolf Hitler.
Eh.
Unacheki sasa kama huyo jamaa alikuwa anataka kusmash huyo dem, huyo dem anasema stori za kuhit la.
Oh my days.
Hey, that's chunky for us.
Oh my days. Hiyo ni kali though, I'll give you that. What's the first line? Amesema so chaotic.
Guys.
Eh.
No. So I sneaked in a casual conversation.
No. How the tweet starts.
Guys, my last night date was totally chaotic. Like, totally chaotic.
Yani, is so much chaos that someone does not know shit about Saddam Hussein.
Ni kama hiyo kitu ilifanya date yote ikaharibika.
Rebecca, exactly.
Did it disrupt his thinking processes?
Ama maybe Saddam Hussein wanamturn on. Sasa venye sahi ajongelelewa mona, that's so chaotic.
Huyo dem angemuuliza Saddam Hussein ama
But that is so absurd.
Bruh. But apparently that's what people do.
nyinyi first date question yako una prefer like nini mtu akikuuliza first date?
I actually don't like first dates zenye tumeketi chini kwa hoteli. Feels like an interview. I prefer if you do an activity. I want to see how you like engage.
Manze, vibe.
So twende tufanye bowling, twende tukatembee, twende swimo. Una get like an activity. Like, hey, always
Swimo.
Swimo inaweza though, mi napenda swimo pia.
ono anacheka. Swimo, I know, check.
Mi napenda swimo pia, ndo unaenda kuona real face.
Oh my days. I just knew we're not going to be on the same page. But I prefer activity over eating out. I love eating out. Like, eating out is so personal to me. I don't want to just ntaiweka aje? Like, na prefer to eat out when we already have a relationship. Nani feel? Like, we have things to talk about. Hakuna ish ish. I can just express myself freely about the place. Mi sijui kama iko hivyo for every other person. But for the first date, na prefer to, hata we can go just watch a movie. A very light thing. Extremely light.
Yeah, don't start bringing here topics about
Light, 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 light.
who are these other philosophers that people, philosophers?
Vasco da Gama, sijui nani.
Vasco da Gama.
No, that one is not a philosopher, but I'm just thinking, imagine, when is the last time we even heard about Pio Gama Pinto?
No, we have this.
Hata sikumbuki huyo ni nani. Najua tu alikuwa mtu vitu za Mombasa.
Mi nataka mi unajua Ray
Mombasa, Pio Gama Pinto Mombasa.
Like, kwa in coastal
hajanijibu.
Umuuliza nini Shanky?
culture.
Zii, Pio Gama Pinto alikuwa like alikuwa ni kama Malcolm X wa Kenya. Actually, the funniest shit, mnaongea history. Do you know?
He was a Kenyan journalist.
Yeah, it is said
Oh, wait, nini pila gani inakuanga ya white ya Mombasa? It's also named yeah, Vasco
Vasco da Gama.
Vasco da Gama.
da Gama, okay.
Pio Gama Pinto.
Unacheki, nilikuwa nauliza nini mtu akifanya kwa date, hiyo first date, ama akiongelelea unasema tu, ah, zi.
Is Vasco da Gama, Pio Gama Pinto, potato potato. Eh. Eh.
Sini amesema yeye prefer.
Mimi mtu mwenye nasemanga hapendi mademo anapenda do.
Na basi mimi ushanichuja.
Ngoja, pulo.
Like, I feel like you're just complaining about women in general. Ati mi sipendi wamama wanaekanga weave. Mi sipendi wamama wenye wanachoranga eyebrows. Mi sipendi, bra. This is not a therapy session. What do you like?
Mi though, mimi ya ukweli mi sipendi wa mama boring.
Eh.
Mi nataka watu wanaongea, watu wenye kama mimi
Wewe huwezi survive na mse mwenye yani hataongei,
Wamama.
aongee.
hakujibu. Eh.
Unajua nikikaa na mtu mwenye aongei, relationship zangu zenye nimetry na watu waongei, nafeelingi kwani nawabo, like nafeelingi kwani mpaka sa kila saa naanza kumuuliza, kwani umejaa, umeboeka?
Oh, kwani naongea sana?
Like juu naona like naanza kuona anytime uongei ama unafeel umenyamaza ni kama uko sad.
Uko ako sad.
Like hivyo ukweli ndo nilikuwa
Like there's something going on.
I totally understand because I'm like you.
until time yenye sasa nilianza kuambiwa nikiwa nimenyamaza si ati niko sad, kuna tu time yenye na enjoy hii space.
Eh, space gani? Tuongee bana.
Sasa nikaanza kushangaa mimi though mimi na prefer tuongee, like tuongee, tupige story, mi nijue nini una feel, nini nini.
Yeah.
Like mi napenda tu every time tukuage kwa hiyo vibe ya
Interaction.
Yeah.
kuongea.
Kama mimi, I mean nabambanga, mi nakuanga hapo kila saa. Hey, babe, sija kushow.
Eh, sijakwambia, guess what?
Me, but I'm not a boring persona.
Wait, wait guys. Venye sahii nimeconfuse Pio Gama Pinto na Vasco da Gama, ningekuwa nishaachwa na my date.
We ungekuwa ushaachwa na nani?
Poleni guys, poleni. Poleni.
Ungekuwa ushaachwa na Wafula.
Nilikuwa nisha tweet.
Na sasa mkiongea na mtu kwa text,
Naona.
Nini mnaongelelea?
turn off yako kwa Text ni gani yenye
Mtu mwenye anakasirika that si reply immediately.
kwani una date watu wa high school?
Imagine it happens, kuna honga na watu ni kama hawako busy. Like unaona kama sasa we are recording a podcast, nipate umeni text like 7-8 times.
Yeah.
Get a job.
But pia kuna kitu yenye niliona mtu alisema ukitext na kuna time yenye uko tu na hiyo vibe ya kutext. So like na kutext juu nataka unreply. So mimi nikikutext au una reply after 1 hour, tena na kutext una reply after 3 hours.
But si nyinyi watu wakubwa, si umuulize time yenye ako free. Ama what works best for her. Is she like very good with texting? Is it calls? Like you imagine you can work around these things.
Au ni mtu akikutext hivyo sana anakutaka sana.
Haikuangi? Ai, hapana. I actually, mi sijui. Like I actually prefer hata kama tunafanya, what is it called? Texting, si borderline. Unaget?
Oh, na get.
Kama ni kutext, moderation. Kama ni calls, moderation. Like hata allow, give me time to even miss you.
Usikue, don't be too clingy.
Exactly. Give me time to miss you.
Were nini mtu akisema tu hivi kwa text mtu akisema this is not ai.
This is not he.
Acha kwanza nianze nile ya kwanza, ya the first day. Don't start interfering with how I live my life or start telling me, na mbona kwenyu hata okay,
Hiyo uta change. Yeah. Why?
aujui kwetu, aujui nini, ama ushaanza kuniuliza about your family, my parents, my brothers, my sisters. You start asking me, na mbona unaishi huko? Na sasa, don't do that. Just let me be myself. When you do that,
You'll start making me feel like I have to condition myself to be a certain being.
exactly, and that's not who I am. The other thing, hiyo ni nini? Ati tukitext, what will put me off?
Turn you off, yeah.
Your vibe. Nikianza kufeel wewe, mimi na wewe kuna vile hatupatani. Unajua, there's that, kuna ile frequency nyote wanakuanga nayo hata kwa chats or text.
Ah, yeah.
Unaweza tu jua how someone else, how your recipient is
Is taking.
receiving your message. Mi nikifeel like this is a little bit awkward, ni hivyo bana, tunachana.
But see, maybe he's a poor texter.
Ndo nasema, just you can just know, you can just know what works best for you too.
Even on call, that's what I'm trying to say. Even on call. Yeah.
Kama mi na Shanky venye tuko, maybe haita work na mimi na the next one. You just talk.
Ama if you don't get my sarcasm, but I'm too sarcastic.
Just very sarcastic.
Yeah, even home with my friends, me, if you don't swim in my sarcasm, please, cheers.
You
Napenda watu wenye tuko in the same.
Kama jokes zako na wakati
Manze hivyo ndo
Hey, come party jokes. You know, if you feel offended at every point yenye nakwambia kitu, una feel, by this sikupenda vile uliniambia hivyo. Ama unajua vile kuna vile me and my sisters tunapenda kuambia mtu amanza we ni fala. Kuna mtu ata feel like you're abusing me.
yeah, mimi ni fala, uniambia mimi ni fala.
Like mi ni fala until you start overthinking about a time in your life when you were a fool. So you start telling me.
kweli.
It is following me.
So you start, yeah. So start telling me, ati unakumbuka vile uliniambia ati we ni fala. I started thinking that, oh, please, if you don't get my sarcasm,
Mi hata kweli mi
Inamchoma.
we won't ride.
umefanya nikaget hata mi inyewe hiyo ni niko na hiyo shida ama niko hivyo kwa sababu ukiongea na mtu na everything unaongea anajam. Sasa unajua unaweza piga story na mtu like ulisema tu hiyo sarcasm yako on a light note, but sasa amejam.
Yeah.
So after kama 1 week anafanya mavitu zingine unashangaa kwa nini nilifanya. Ndio sasa mkikuja kuongea anakwambia ile
Hey, I know.
Ile kitu ulisema.
kitu. Sasa hiyo kitu wewe hata ukusema kwa ubaya.
Alafu utakuwa unashinda ukimeasure your words. Like ukienda kusema kitu kwa like oops, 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 exactly.
Exactly.
I don't like that.
Like kila saa uko unajaribu kusema kitu yenye itamuoffend sababu una feel kama ako easily offended, na yeye anasema ati wewe ukimwambia ni wewe uko easily, wewe ni msensitive, anasema
Yeah.
Yeah.
wewe unapenda
Wewe,
Msee, ushai
kumtrigger.
yeah.
hang out, mimi napenda dark humor. Ushai hang out na mtu apendi dark humor? Anaweza kupreachia.
And it's like,
Why would you say that?
Hey, you're not human.
oh, why will you?
Oh, mbona, what is disturbing you?
Unasema nini? You didn't say it.
Have you ever gone for therapy? Bana, fuck you and your therapist, bruv.
Man.
Uh-uh. Like, I just, it's hard.
And then anaanza kukupulia memes za ati kuna dark humor na kuna vitu hufai kusema.
What is that? Just be easy.
Acha ikae. I just want to be able to joke in peace, exactly.
Kama unataka kusema useme.
And then life is difficult as is.
But then me,
Alafu nianze pia kufilter jokes, so tembea bana.
Mi personally kitu inani turn off kabisa tukiwa
Me pia, hey.
Talking stage.
nikianza kudate na mtu talking stage ni time tunaongea either kama tunaongea through phone, text ama one on one, na at any point Nafikiria what I have to say to you. Na unacheki time yenye
Yeah.
It's so
mnapiga story alafu
It doesn't
draining.
kitu imenyamaza, unaanza kusema sasa niseme nini, niseme nini, nini?
flow.
Yani nikifikiri feel kitu kama hiyo najua this is not for me.
Now what is next?
Yeah, what is next?
Ama
Ama unasikia kumwambia, ama ushaidate msee alafu anaanza kuambia nipe story. Ai, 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 ai.
Hiyo kwanza ni context,
Leo, kesho, kesho kutwa nipe story.
I need story.
Enda ukaone ya Abel Mutua bana.
Otherwise.
Eh. Otherwise za leo za kwako ai.
Ah, asa
Ni zile za hey, ni aje poa sana. Kwanza hii question ya unadu
Kile nafanya inahusu.
namba yake sasa unadu
sa mi relationship yangu ishaisha time fulani. Kuna relationship yangu ishaisha juu ya history ya unafeel una text text manzi yako wa kwanza. So mi nilikuwa na feel mi ndo na initiate conversation kila time, alafu nikakosa kuinitiate I think for like 5 days.
Oh, you're like
Hakuni text
Hakutext.
Oh wow.
hizo 5 days. Sasa acha niwaambie the interesting bit. After hizo 5 days sasa nishajua kumbe ni mimi kama na force kit vitu. Nikamtext on the sixth day, nikamwambia hello baby. Akanitext akaniambia unaita nani baby? Yaani unitext siku 5. Au unitext siku 5 alafu unakuja ati hey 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 baby baby baby.
Unakuja hapo unaniita
Nikamuuliza, sasa imagine ananigeuzia live live. Namwambia
na si ni text.
we kwa nini huku ni text? Ananiambia kwani tukikatiana nani alikuwa anakatia mwingine?
Oh my days. But hiyo ni mbaya. Unaimagine kama ungekuwa in an accident or ungekuwa in a like what?
Na assume tu how
Anaanza kuniambia you don't know these 5 days how they've been in my life, what I've been going through.
What about my life?
What about my life?
Sasa mpaka nikaanza kuapologize, nikaanza kumwambia iza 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 manze
Oh my days.
okay, I'm sorry.
juu.
Na wewe, were you okay with the silence for the 5 days or were you feeling
See,
Sasa mimi nakushow mimi nilikuwa na miss sasa, but sasa nasema nataka kuona juu nilikuwa na feel kama zamani tukianza kudate tulikuwa like sisi wote tulikuwa tuna initiate.
like you miss her but you're just waiting for her to
Leo mimi naweza initiate, kesho naweza amka. Afu hiyo ilikuwa time yenye bado sina kazi nini nini, so naamka napata amenitext nini, but sasa nikaanza kufeel time fulani ni kama mimi ndo na text kila saa.
You have the time.
Sasa nikasema wacha nikose kutext mpaka siku yenye ataanza atanitext ndio tuendelee.
your relationship ilikuwa
Uta show up.
Sasa
draining.
Ay, hiyo ni kazi mingi ndo mtu bado anakuambia usiniite babe.
imagine after 5 days, after 5 days sasa ndo after nishajua nimeanza kufeel ni kama huyu ameanza ku lose interest. Imagine akaniambia hivyo mpaka analia, namcall analia, ananiambia you don't know what I've been going through, you as a boyfriend you weren't there, wewe unaniambia ati I wasn't texting you. Mimi namwambia but si wewe pia
I think that's another thing. I think we owe it to other people to tell them what we are going through. Like, how will they find out?
And then let me ask sasa after hiyo story yote alikwambia nini aligo through?
Eh.
Aliniacha we.
Oh, yeah.
Hi.
Tuli nini? Tulisolve.
You are an unavailable boyfriend.
Tulijaribu kusolve.
Ati I'm unavailable.
Acheki tulijaribu kusolve, tukasolve, tukasolve.
Yeah.
Acha niwaambie, hizo ni, kama kuna relationships zingine huwa nachoka nazo ni zile za kusolve kesi kila siku 10 a.m.
Kama wiki moja.
asubuhi.
Yeah.
Hata breakfast haijasettle, ushaanza kuulizwa maswali ni kama uko kotini. Niwache, jamani niwache.
But this is what my friend keeps on telling me.
Manzi, ai.
Date people you're compatible with. Date people you're compatible with. Date people you're compatible.
Yeah.
And date your friends. I mean friends. Friends imaanisha ati mabesti zako.
Utafute marafiki. Date someone who is your friend, who sees you as a friend, not as a partner all the time.
Yeah, date. Yes. Mtu mwenye mi unaweza kosa kunitext siku mzima, but all over nikutext tu.
We?
Sasa, kebu ni show, how was your day? Usikuwe boring. You know, if you date someone you're
Eh.
Vibe iko.
compatible with, kuna vibe.
Hata anaweza
Watu wa
But if you date someone ati because they are beautiful or handsome, you'll
kuuliza, hey,
yonga.
struggle with compatibility, you know?
utakufa vibaya na kuhurumia.
Tutafute watu warembo.
Exactly.
Lakini mi
Msijaribu kudate watu wanakaa.
You can get that in both, but maybe I'm greatly opposed to dating people that have been my friends for a very long time.
Yeah.
I'd rather have a platonic relationship with you than having a romantic one and risk losing the friendship.
Yes.
hivyo ndo hata kuna kitu yenye nilikuwa na feel zamani, alafu nikakuja nikaona kwa hizo story za Amerix na Kibe wakakataa.
There's always a risk.
Mi nilikuwa na feel kuna time niko na mabeste wenye nataka kuwa date, lakini nasema manze hii kitu tukiachana
Itaharibu beshte. Sina beshte.
nitakuwa sina dem, sina beshte, nini nini.
We uko tu.
But sasa ukikuja kwa klasi za Amerix wanasema hizo ni ya females.
Feminine traits. Eh.
Like we kama mwanaume unafaa uende, hakuna mambo hapo dem mwenye anafaa kutishia tishia hapo ati unaogopa.
Oh, like ufai kufeel akona a part in your life.
Ati unaogopa sijui nini, ati hiyo relationship itaisha. Unafaa uende, relationship ikiisha, kama alikuwa na find value in you atakutafuta bado. Kama hakuwa na find value in you ataenda.
Yeah.
So inamaanisha akienda after relationship imeisha, bado kwa hii friendship ni wewe ulikuwa una offer more, yeye hakuwa anakudai.
Kama ya ishe ishe.
We.
Have you ever dated a friend ikaenda vibaya? I did.
Mimi.
But that was like my honestly one of my best relationships ever, because you guys get along. Like ushaienda na mtu soko kubuy nyanya na haufeel ni kama mko soko. It feels like an adventure. That's how it felt. That's how you feel with your friends. If your friends decide, just come to the house and chill, hautafeel ni kama haupewi princess treatment. But if you look at someone from a standpoint here, you're supposed to treat me like the queen that I am. Not that kupelekwa soko makes you less of a queen. Mna get venye nasema? But when you date someone who's your friend, everything is an adventure. Everything is fun. Everything feels like, wow, I had the best day ever.
And why did you stop dating your friends?
So, next question.
Nini mbaya light?
No, it's because that I can't. Light is crying. It's just that I don't want to risk ever losing my friends because of a relationship.
So you lost that friend.
Hey, unanieka on the spot bana. Hii nimekuwa hot seat ama tuko Kam Tubonge. But yeah.
Si tunakaa Tubonge hizi issues.
Pole manze.
Yeah, but na guess too, guys.
Yeah, tunakam tubonge.
Don't fall in love, kids.
But me, most stories that I know about people who've dated their friends is that they, of course, the love is good, the love is sweet, but it doesn't end up so well.
Stay in school. Stay in school.
Also, you lose the friendship. So yeah. But others end up well. Of course, hakuna yenye mi najua,
Yeah.
I think kila kitu iko tu na risk.
hakuna ninayojua.
Kuna ma friends pia wenye with time tu unawalose mpaka unaanza kufikiria si hata afadhali tu ningewa date ni wa lose after nisha date.
Haina formula. Oh, and then there's another thing. Someone can be a perfect, ni kama venye mtu anaweza kuwa a very good dad but a bad husband. So this person mnaweza kuwa, you guys are good as friends.
Yeah.
This is why you're flourishing. But the moment you start bringing sex, money, love into the picture, because they're not good in that or you're not good in that. Mnanipata? Yeah.
Light anatuambia ati to stop.
You find out they're not good in sex. Sa relationship, friendship inakuwa boring.
Friendship inakuwa boring.
Ah, sa mbona?
I saw by the let's this is like the I okay, no, let's move on. Nimeona leo Zizi, I'm becoming a very soft person bana.
Asema, sema, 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 sema.
I'm becoming too
Zizi.
Ni kama siri ni jamua sikuje.
vulnerable.
At least nakonga na mtu wa kuingililia. But I don't know. Kubalini kupendwa. Kubalini kupendana. Love is a beautiful thing.
Absolutely. Very beautiful.
Live in the moment. Like mimi naweza I have loved, I have lost, but sija give hope, sija lose hope. Like you guys just love bana.
If you die, you die.
Mapenzi mazuri.
Like let me tell you,
Yani uwe.
Ushai feel lakini ati umedate na mtu ukafeel ni kama tumedate mapema, like tumekutana mapema.
Right person, wrong timing. All the time, my nigga.
Tumekutana mapema na mi bado sitaki hii story.
All the time.
Sitaki ikuwe serious.
Sitaki iko serious.
Huyo ni security.
Relate.
Light.
Like kuna mtu umedate lakini una feel sisi tuna date but ningempata nikiwa that tungesettle lakini
Ningempata nikiwa 30. Ningekuwa sawa.
Sahii ni mchezo tu.
Yeah, that's valid.
Light, tuongelee hizi story.
Amekuwa mimi leo.
Mambo ya mapenzi jamani, abadan kata.
Abadan Katan.
Hii uchumi itakita tuongelelea mambo ya mapenzi. Huh?
Sahii hii ni episode yako ya pili. Shanky alisema it takes 8 episodes.
8
For you to funguka.
DM zianze kukam.
Hey, so this is my fourth.
Third, fourth.
4,
Today is fourth.
The fourth, yeah.
Yeah.
that's her fault.
No, but since it was made aware, it was made aware.
4 more weeks, babe.
Oh. So I still have more rounds to make ndo
Juu sahi, yeah,
Yeah.
nianze sasa kuwa vulnerable.
sahi
Tunakutafutia mtu. Hii ni team light apate mtu.
mwenye ako kwa market sahi ni Sisinei.
Wewe bana, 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 guys.
DMs DMs
Acha wapate kwanza sisi nei.
So that's our parting shot. Nimeona natajataja sana. I really had a great time today, guys. Tumetoka lunch.
Manze.
Tumeenda for a walk. We've had very candid conversations outside the podcast.
Matumbo kwa kizungu inaitwa
Tripe.
Tribes.
Yeah. Alikuwa na
Stomachs.
stomachs.
tumekula tumaini, tumatumbo, tu avocado, tu nini. Like, it's just been a very good day.
Manze.
We've missed Jamu. I wish he was here.
We missed Jamu.
We've missed Misogoti.
Yeah, Jamu, we miss you so much.
Like, we've missed you guys so much. Thank you for the support. Thank you for all those people who want to be a part of the podcast as guests, as hosts, as audience. It means a lot to us. Shanky, you have something to say?
Leo hatuna video. Leo hatuna video, tuko na tu audio. I hope mmesikiza mpaka hapa. Sorry hatukuambia tukianza. That was a very, very bad mistake, but tunataka kusikia watu gani wamesikia mpaka hapa ndo wanajua why hatuna video. But next week we'll be Back big and better with some amazing guests. Tunataka kuanza kuleta maguests wanoma wanoma. Yep, kwanza thank you for listening to us. Follow us on IG, Facebook and Twitter at Kam Tubonge Podcast. Ah, wananichanganya.
No, we're just trying to we're trying to tell him to thank the
So follow us on IG, TikTok and Twitter at Kam Tubonge Podcast. Also, we wanna thank the studio, that is Awesome Studios. Na feel kaa kizungu yangu sio enough ya kuthank mtu. Nataka kupea mtu mwenye atathank. Light, unaweza kuna kizungu enough. Na feel yani haina hiyo uzito vile na feel.
Haina hiyo uzito, man, venye una feel.
Kuna hiyo voice ya kuthank Awesome Studios.
Acha nijaribu.
Uh-huh.
So thank you guys so much. Thank you to our audience who've been listening to us as we record this. Thank you to our loyal and very interactive audience who give us constant feedback. You keep us moving. Asanteni sana. And special thanks to Awesome Media. Thank you so much for this opportunity
Awesome Media.
Yes.
that you give us to record in your studios and all the facilitation that we get from you. Mzidi kubarikiwa. Thank you so much to our Kam Tubonge team, our super producer Daljo.
Hey!
Follow me on TikTok.
Follow him on TikTok art.
Unajua Daljo sisi yako na followers watatu, mimi, Sisinei na akaunti ya Kam Tubonge.
Mimi.
Ni wanne, kuna msee aliongezeka juzi, simjui though.
Nani?
What's your tag on TikTok?
Ish, ish. Daljit Philip.
Okay, follow Daljo at Daljit Philip on TikTok.
Daljit Philip.
Thank you so much, ShankiAustine. Thank you so much, Sisinei. Atatupatia closing remarks zake, dada yetu huyu.
Handles zake.
Thank you so much from Light. Enjoy the rest of your weekend. Cheers.
Yeah, I've had a really, really, really amazing day. I love hanging out with you guys. Thank you, Awesome Media Studio. Thank you, Daljo. Thank you, Shanky. Thank you, Light. My social media is __Sisinei, but my DMs are broken. Bye, guys.
Bye.